Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tupo katika studio za Vumbua TV na tukiangalia mechi za leo ambazo zitachezwa leo katika viwanja tofauti katika ligi kuu ya VPL, yani Vodacom Premier League. Okay, katika studio zetu mtangazaji wenu ni yule yule wa kila siku ambaye anaitwa Fabidigo wa kila siku. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii habari ndiyo habari ambayo inakuja kwa ajili yenu. Hapa tupo katika studio zetu, lakini kitu cha kwanza tunaangalia ligi kuu ya Vodacom inaendelea leo. Inaendelea leo katika viwanja tofauti. Coastal Union itacheza na Yanga katika viwanja vile vile vya Coastal Union huko mjini Tanga, ambako Coastal Union wako vizuri sana katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga Sport Club wanaingia leo katika mji wa Tanga kucheza na Coastal Union. Katika mechi hiyo, mechi itakuwa ni ngumu sana, maana Yanga mechi mbili mfululizo wametoa draw. Okay, katika habari ya leo tunaweza kuwachanganishia na kuambia mechi zitakazochezwa leo. Ya kwanza itakuwa ni Coastal Union na Yanga Sport Club ambayo itacheza saa 1 saa 10 kamili katika mida baada ya masaa mawili baadaye ndipo Yanga Sport Club wanaingia uwanjani. Katika habari hii tupo hapa katika studio zetu tukicheki kwamba Coastal Union na Yanga Sport Club itakuwaje, lakini tumeleta habari ambazo zimekamilika na habari hizo ndizo tunazotaka kuziongea kwamba first 11 ya Yanga na maongezi ya kocha mkuu wa kwao amesema mwisho wanataka wamalize uteja wa kutoa draw, lengo lao ni kuchukua ubingwa, kwao ni kuendelea kupambana ili waweze kushinda mechi zilizobakia. Katika studio za Vumbua TV, Fabidigo TV, nikisoma hizi ripoti niliyoletewa na maajenti wetu ambazo zinahusu kwamba yani Yanga Sport Club wanataka wakomae leo watoke na angalau na pointi 3 ambazo hizo zitatoka kule Tanga na kuja jijini Dar es Salaam, maana Yanga Sport Club ni watoto wa Kariakoo mjini kule Jangwani. Okay. Kocha wao ameongea kwamba ni kweli kilio cha wana Yanga, mashabiki wa Yanga amesikia kwamba wanakata tamaa kwa ajili ya kocha. Matokeo yake tangu afike yanaonekana kwamba ni ya kubahatisha, mara pange mchezaji huyu mara yule, ambako wanapoteza kabisa network ya ushindi. Maana Yanga Sport Club ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ili ichukue ubingwa, sio kushiriki kama timu zingine za Coastal Union ambazo hazitaki kushinda ili zishuke daraja. Wenyewe wanataka kutoshuka daraja, lakini Simba, Yanga na Azam ni timu ambazo zinataka ubingwa. Kwa hiyo Yanga wamepoteza ubingwa kwa msimu miwili mfululizo na huu ni watatu. Wale watani wao Simba Sport Club wanaonekana wanapaa angani. Okay, iliyopo hapa sasa, kocha amejitetea kwamba mpira ndivyo ulivyo. Yeye alikuja na kuwaona wachezaji wake na vile amewafahamu.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.